Nisomelee English version. Anasema hivi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Maanake Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake mtapokea nguvu. Ndio hicho hicho inakisema kwamba kwenye Agano la Kale kinachoitwa nguvu ya Mungu ndio huyu Roho wa Bwana. Alipokuwa akimshukia mtu, mtu alikuwa anatenda mambo makubwa ambayo ni ya kushangaza dunia. Hiyo ilikuwa ni Agano la Kale, ndiyo mambo yalikuwa hivyo. Lakini kwenye Agano Jipya sisi huyo Roho wa Mungu ambaye kwenye Agano la Kale alikuwa anamshukia mtu, anaperform mambo ya miujiza ya aina fulani, alafu yule Roho wa Bwana hakai ndani yake, alikuwa anawashukia tu. Lakini kwenye Agano Jipya kutokea kwake kuja kwake Yesu Kristo, tunaanza kuona kwamba Yesu akatoa ahadi ya kuja msaidizi ambayo ndiyo nguvu ya Mungu kwa maana ya Roho Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu tangu wakati wa Pentekoste amekaa ndani yetu. Maana yake ili uwe na nguvu ya Mungu ni lazima uwe na huyu Roho Mtakatifu. So maana yake kama una Roho Mtakatifu, maana yake una nguvu ya Mungu. If you have the Holy Spirit, hence meaning that you have the power of God. The power of God dwells in you because it is the Holy Spirit that dwells in you. Kwa definition sahihi tu ya kusema kwamba nguvu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama huna Roho Mtakatifu Mkristo, huwezi kuperform miracles. Never. Huwezi kuperform miracles kama Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Ili uperform miracles ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Hicho ndo tunakiita nguvu ya Mungu.